Na mambo vipi mtu wangu nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamwongelea Kamara. Wengi tunajua bwana Kamara ni mchezaji wa Simba ambaye anaitumikia klabu ya Simba na ni mchezaji mzuri sana ambaye anafanya vizuri. Na tunajua kabisa ndio msimu wake wa kwanza kujiunga na timu ya Msimbazi, lakini bwana watu walikuwa wanambeza sana kusemekana mchezaji bwana atakuwa hana makali, lakini bwana balaa alionyesha siku ya kwanza anaitumikia timu ya Simba, alionyesha mambo kama yeye ana kipaji kikubwa sana, na mashabiki wa Simba akatokea kumkubali sana kwa uwezo wake aliouonyesha kwa ile siku. Ni mchezaji ambaye anajua mpira kusema kweli, ni mchezaji ambaye mzuri sana na atawasaidia sana Simba. Kwa sababu bwana huyu mtaalamu namba yake official ni namba 3. Tunajua kabisa ni mchezaji ambaye anaujua sana mpira, anajua kukaba pia anajua kupeleka mashambulizi mbele. Yaani jamani ana balaa kubwa sana. Na pia namba nyingine anajua kuicheza ni namba 8 na namba 10. Bwana akicheza namba 8 au namba 10 anakuwa ni mchezaji hatari sana, kwa sababu tunajua kabisa ni mchezaji ambaye anajua kuchezea mpira, ni mchezaji ambaye anajua kufanya mpira chochote anachokitaka yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana na ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Sasa habari za chini kabisa zinasemekana mchezaji bwana ameingia kwenye mfumo wa meneja. Inasemekana bwana ameingia kwenye mfumo wa meneja ambaye bala lake mtakuja kuliona wana Simba, na tunajua kabisa huyu mwamba anajua mpira kinoma noma. Ni mchezaji ambaye ataleta gumzo sana hapo katika klabu ya Simba msimu huu, kwa sababu ni mtu ambaye anajua sana mpira. Sasa habari za chini kabisa inasemekana meneja ametokea kumuelewa sana huyu mwamba. Meneja ametokea kumpa mkono sana kwa sababu baba Zozini ameonyesha balaa kubwa sana, kwa sababu hakutegemea kama jamaa huyu ana uwezo mkubwa sana wa namna hii. Alipofika hapo mazoezi meneja bwana alivyopanga koni zake, akapanga wachezaji wake, akaangalia wachezaji gani ambaye anaweza kuingia kikosi cha kwanza, lakini bwana uwezo alionyesha Kamara ulimwacha mdomo wazi meneja na kusema bwana kweli ni kifaa. Kwa hiyo inavyoonekana kabisa Kamara kwa kocha huyu, kwa meneja huyu, namba bwana ameipata bwana, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana, na tunajua kabisa Simba ilikuwa bado haijakaa vizuri kuunda kikosi kwa kikosi cha kwanza na cha pili, lakini kwa huyu meneja alivyokuja hapo Msimbazi, mambo yashaika shwari kabisa, na inavyoonekana kabisa Kamara namba lazima ichukue hapo, sababu hana mtu wa kumzuia mwingine. Tukiacha Mligo, ndio bwana Mligo anacheza vizuri, lakini huyu mwamba amemzidi vingi sana, kwa sababu ni mtu ambaye anajua afanye nini. Na timu anapenda sana timu icheze. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapenda pia kushambulia, kupeleka mashambulizi mbele kabisa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye atasaidia sana na mchezaji ambaye atafanya makubwa sana katika klabu ya Simba. Na mpaka meneja akamuelewa, ujue balaa lake sio dogo. Na tunajua kabisa meneja bwana ana balaa, ufundishaji wake ni mzuri, ni mtu ambaye ana uwezo, anajua kibana kizuri. Kwa hiyo mpaka kamuona Kamara ni mchezaji ambaye wa pekee sana, ambaye anaweza akafanya lolote katika klabu ya Simba, ni jambo zuri sana. Kwa mambo ni mengi sana. Itakuwaje kwa Simba hii? Itashika kweli? Kwa sababu Simba msimu huu amepania ile mbaya. Tunajua kabisa wachezaji wake waliosajili msimu huu ni wachezaji bora ambao wana uwezo mkubwa sana na wanajua kuamua kwenye mechi yoyote. Ni wachezaji ambao wana faili kubwa sana. Pia meneja huyu bwana ashikiki, mpira wake ni mpira mzuri sana. Tunajua kabisa Simba ilipoteza mpira wake wa biliani, lakini huyu kocha ana mpira kabisa ule wa biliani, pasi nyingi sana unaambiwa. Itakuwaje msimu huu? Nakukumbusha tu mtu wangu wa nguvu, usisahau kucomment na kulike na kusubscribe channel yetu ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Yangu ni hayo mtu wangu wa nguvu, asante sana.